Vipi? Na leo tena nimeamua kudondoka mtaani wanapoishi na mji Bwaiwa na Posh. Ila sio tu nimeamua kwenda kuwaona, kuna kitu, kuna mengi ambayo tunajua wanaojivunia wao kupitia industry ya dansi. Unataka kujua ni kitu gani? Twenzetu. Posh.
Nakuaje?
Fresh, mambo vipi?
Poa poa.
Bwaiwa na Man.
Kwaje?
Fresh, naona mmechili eh? Ngoja nikae kwanza. Mambo vipi? Naamini mko poa kabisa. Lakini sijaamua tu kusema nimekuja kuwaona, hapana, na mengi sana. Hivi niambie, kwenye industry ya dance mnajivunia nini?
Tunajivunia vitu vingi, ila ikiwepo kabisa ni vijana, kwa sababu hiki tunachokifanya ni kwa ajili ya watu. So tunajivunia kuwa na vijana wengi ambao wamekuwa inspired by us. Yeah, iko ni kikubwa sana.
Na unaweza kutuambia kwenye industry ya dance kupitia Bad Nation imeweza kuzalisha vijana wanaojivunia kupitia nyie wangapi?
Ni wako wengi kiukweli. Yeah, wako wengi sana.
Lakini kipindi cha nyuma tuliwaona mpo Wasafi, lakini sasa hivi mpo Bad Nation. Vipi Wasafi wakuhitaji tena kufanya kazi na nyie, mpo tayari?
Sisi kwanza tupo kila sehemu, ila kwa sababu ndugu presenter ulipitia tovuti za Wasafi watukuta, lakini kwa tufahamu sisi tupo kila sehemu, sisi tupo kama Motobendi, tupo kila sehemu, yani sisi tushafanya kazi kila sehemu. Na ile ilikuwa ni moja ya safari, kwa safari moja huanza nyingine. Kwa sasa hivi tuna looking forward to another chapter.
Tutegemee tena na nyie mkiingia kwenye industry ya uimbaji kama ilivyo mwenzenu Chino Kid, Makomando, Msami, kuna madansa ambao sasa hivi wanaingia kwenye industry ya mziki. Kwa upande wenu umekaa vipi?
Stoku ni nyingi kiukweli Nasra, kama hujasikia au kama ndio hivyo unavyokuwa unazisikiaga. Yes, lakini hii pia inakuwa ni mwanzo au mwendelezo pia wa kuifikisha dancing sehemu fulani, kutoka na tunaipresent katika ufikishaji wa jambo kuna aina nyingi sana. Sasa sisi tumechagua kufikisha dancing na kupitia music even stuff.
Lakini tumeona kuna yale mastaili yenu fulani hivi waga mkiwa mna perform kwenye show, zile style waga hatuzielewi, tunawaza kwani hao wanafundishwa na wakina nani? Kwenye swala hilo ni idea huwa mnajijengea wenyewe au kuna mwalimu wenu?
Mara nyingi sana unavokuwa unafanya vitu mara nyingi, yani the more unavyozidi kufanya, kuna vitu baadhi kama extra huwa vinafungukaga. Kwa sisi ni watu wa vibe, na kama unavyojua tunafanya muziki wa mapiano. So mara nyingi sana huwa tukikaa tu sehemu labda tuna vibe, tunatengeneza session labda ya nyimbo au ya beat, unakuta tunacheza tu ile randomly, lakini unakuta bwana fulani kikali bwana iko hem kisave tunaweza tukakitumia.
Lakini tumemwona Dogo Noma ni dancer ambaye sasa hivi ashajitika kwenye industry ya dance, yani sasa hivi ashaondoka mjini yule dogo. Kwa upande wenu mnajivunia vipi?
Mjo kwanza hapo ndo.
Dogo Noma yuko wapi? Hebu aje tumuone bwana. Ni dogo ambaye sasa hivi yani kila mahali naona bajaji nini nini, Dogo Noma, Dogo Noma eh? Tunataka tujue na yeye anajivunia vipi kupitia mabraza wake waliompush mpaka kuweza kufanya hichi kitu anachoki appreciate sasa hivi. Lakini swali lingine ni kwamba tukimwangalia Posh, tukimwangalia Bwai, Papi, Chino ni mojawapo ya crew ya Bad Nation. Kwa upande wenu mbona nyie hamtrendi sana kama anavyotrendi Chino, Chino Wanama?
Mimi nafikiri ni ufinyu wa kuelewa mambo yanayofanyika, kwa sababu Chino mwenyewe tunaweza kusema kwamba si ndio ambao tunamtrendisha. Yeah, kwa sababu sisi ndo tumekuwa mstari wa mbele kwenye kuorganize kila kitu na nafikiri analifahamu. So inapotokea kwa sababu yeye yuko mbele yetu, lazima aonekane yeye. Umeshaelewa? Lakini sisi ambao tunatrend naye kila siku.
Lakini tuliona pia kwa Jumapili tarehe 9, sijui tarehe 8 hivi, Chino Wanaman aliperform Kona Bar iko Buza. Niliona aliappreciate ngoma yake na FDQ aliomba collab na kufanikisha. Kwa upande wenu yale mapokezi, ile ngoma mlivyoicheza pale na ndo mara ya kwanza ile nyimbo kuipiga pale. Kwa mashabiki ule upokezi wao ulikuwa vipi? Nyewe uliwapa hamasa kitu gani?
Upokezi wao kiukweli wa nyimbo yetu mpya ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu yani tulikuwa tujategemea na kile kitu ambacho tulikuwa tumekutana nacho pale. Ilikuwa ni surprise na tayari nyimbo ilikuwa iko demo, so tukasema kwa sababu tunawapenda watu wa Buza, hatuna cha kuwapa zawadi yao mpya kwa kitu ambacho tulikuwa tumekienda kukifanya pale kama performance. Tukaona bora tuwape na bonus wabaki nayo, kwa sababu walikuwa wanaiulizia na watu paka walikuwa wanapiga kelele kabisa, na tuwekee bwana ngoma ya Fidi vipi? Yes, so stuff like that. Kwa tukaamua kuwapatia kile kitu ambacho tumebarikiwa nacho, na ndo ngoma ile pale ya Blaza Fidi na Chino Yeah, right now. Yeah.
Na mnawaambia nini mashabiki wanaotazama Posh Bwai Wanaman? Yani kwa mtazamo wenu ile ambacho yani ukikaa tu hivi unajua kweli Posh hapa anakuja na idea hii, akikaa hivi au ukimwangalia Boy tena anatuua eh?
Mi nafikiri niwaombe au niwaambie kitu kwamba wapo baadhi ambao walianza kutufuatilia tangia tunaanza, wameona tukifanya tunafanya vitu vingi na support nyuma ilikuwa chache. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi support imekuwa kubwa. Kadri inavyozidi kuwa kubwa na sisi tunapopata energy ya kufanya vitu vingine. So nachowaomba tu waendelee kusupport, waendelee kusupport Bad Nation, waendelee kusupport Chino, kwa sababu hichi kitu kinachofanyika ni manufaa kwa kila mtu. Nadhani miaka nyuma mlikuwa mnaona kwenye industry ukitaja madansa ukamtaja mtu mmoja au watu wawili, ila sasa hivi madansa wako wengi, utamtaja Nicholas, utamtaja Pani Boy, utamtaja Dogo Noma, ushanielewa? So dance imekuwa. Yes.
Na ni dansa gani wa hapa Bongo mkimtazamia anazidi kuwapa ile hamasa kupambana? Lakini japokuwa nyewe ni madansa wakubwa sana, lakini hebu tuambieni kama kuna dansa ambaye kwa sasa hivi mkimtazamia anazidi kuwapa hamasa kupambana.
Chino, Poshi, Pape.
Kwa nini crew hiyo tu eh?
Kwa sababu
Kwa sababu naomba unipe hiyo sababu.
ni kwa sababu kitu vinaonekana na kazi zinaenda and stuff. Mi pia naweza nikawa inspiration yangu Poshi, naweza nikawa pia inspiration yangu kwa Chino, naweza pia nikawa inspiration yangu.
Saidie kumjibu. Na unavyosema mtu fulani anakuhamasisha au nani unamwangalia, inabidi umwangalie yule ambaye anaenda, yule ambaye anafanya. Sasa kwenye industry humu kwani mwaka ngapi sisi tunafanya wenyewe? Sasa tutamwangalia nani sasa? Kwa sababu tujiangalie tu wenyewe.
Ah, ni jambo zuri sana. Lakini Dogo Noma mzima.
Poa.
Dogo Noma.
Alugo.
Tumekuona bwana ni dogo ambaye kwa sasa hivi umeingia kwenye industry ya dance, si ndio?
Yeah.
Na kwenye industry ya dance ni vitu gani unavyojivunia mpaka sasa?
Mimi nachojivunia mpaka sasa hivi kwamba nipo pamoja na mablaza ambao yani najua nipo nao muda wote. Alafu pia ni mablaza ambao washavuka yani.
Na ni nani, ni watu gani utaweza kutuambia walikupush kipindi unaanza dance mpaka sasa hivi umefikia hapa, unaweza kusema big up sana kwa mtu fulani?
Pamoja na blaza Chino, kuna Obo, pia na mablaza hawa kina Poshi, Daddy Bway, wa PSK na wengine zaidi ambao da, yani nikisema hapa nianze kuwataja hapa yani
Lakini umetisha sana dogo, umetisha. Lakini unajisikia vipi? Unajivunia kuwa Bad Nation?
sana.
Kitu gani kinachokupa furaha?
Kwanza ndio maana ukaambia ngano ni udhaifu. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo mimi kuwa Bad Nation kwamba yani sio ni kwa yani kwamba ndio nilipo, yani ndio nilipokulia, yani ndio nilipo, yani ndio hivyo nimekuwa hivi mablaza.
Na sasa hivi ikitokea Dogo Noma, sasa tunataka tuone Dogo Noma naye kaanzisha ile crew yake ya yani kamzalisha Dogo Noma mwingine tena. Kwa upande wako una ndoto hizo eh?
Ipo.
Lini sasa tutegemee?
Hamna, kwa sasa hivi bado, kwa sababu bado napambana, bado napambana. Bado sijafikia ni pale ambapo napotakiwa niitwe mtu fulani sana kwamba yani kama blaza kama Chino kama blaza hapa. Blaza.
Ushafikia? Kwani ujioni uko
Hamna bado.
Mimi naomba nimsaidie, labda hajakuelewa. Ukisema kuzalisha, kashazalisha wengi pasipo kufahamu, kwa sababu amekuwa naye akifanya muda mrefu vizuri. So kuna madogo wengi walikuwa hawana idea kusema kwamba okay, kumbe hata madogo wanaweza kufanya. Kwa hiyo kuna madogo wengi sana wameingia, sema tu yeye bado tu hajaanza kuambatana nao na kuorganize kitu chao. Yani bado hawajaambatana na yeye mwenyewe yuko mbioni, kwa sababu ndo anaanza kuorganize kitu chake ili aweze yeye kuonyesha watu. Kwa hiyo yuko mbioni kutengeneza hicho kitu chake.
sasa hivi una mashabiki wengi sana, unawaambia kitu gani au wategemee kitu gani utawaappreciatea mashabiki zako ambacho watiangalia, ah, Dogo Noma huyu anazidi kutupa mauno zaidi au vipi?
Hamna, mimi nachowaomba tu yani wazidi kunisupport pia, appreciate sana na appreciate sana na wakubali.
Na una mpango wa kuja kuingia kwenye masuala mazima ya tukuone sasa hivi ni mwanamuziki?
Haipo.
Mbona unamwangalia Poshi? Poshi vipi, umembebea kichwa huyo?
Ya, hamna. Kiupande wake kiukweli ameona ni swala zito, kwa sababu kwenye dance bado hajamaliza. Ana vitu vingi vya kufanya, ndo aje jump in. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi itakuwa bado. Ndio maana yeye mwenyewe akashangaa kidogo.
Haya Dogo Noma, unaweza kuambia mashabiki wanaokutazama hivi sasa kupitia CB Online TV na Joz Media, unaweza kuambia ni kitu gani ambacho mashabiki wategemee sasa hivi kutoka kwa Dogo Noma eh? Unawatunuku nini mashabiki zao?
Kwa sasa hivi na sasa kitu kipya, vitu vipya vinakuja. Pia napenda tu kuambia ni tuzidi sana kutusupport, na pia na kuna madogo pia ambao inabidi sasa hivi tuanze crew, tuanze kufanya jambo pia. Nitaanzisha account nyingine mpya kabisa, hii ni hususi, yani ni ya familia yangu.
Aya, unaweza kuambia pia mashabiki wanaokutazama hivi sasa kwenye digital platform zako unapatikana vipi?
Instagram natumia Dogo Noma, TikTok nako pia natumia Dogo Noma 9.
Lakini bwana, nimerudi kwa mabraza hapa, pia nao wanaweza kuambia kwa sasa mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwao au wanawatunuku nini mashabiki zao.
Vitu vizuri kwa watu ambao wametufollow, vitu vizuri na watu ambao hawajatufollow, muendelee kuwa maghost followers. Ila tunaahidi kufanya vizuri kwa sababu mchezo tumeushtukia. Kwa ni mazuri, na endapo Mwenyezi Mungu anapenda, nafikiri soon kuna kitu kikubwa kitafanyika.
Mnaweza kuambia mashabiki wanaotazama hivi sasa kupitia CB Online TV na Joz Media kwenye digital platform zenu mnapatikana vipi?
Yo, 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 on Instagram @daddy_bwai, TikTok daddy_bwai1.
Mi on Instagram inapatikana kwa jina la poshboy_yd on Instagram, au ukiandika YD, TikTok the same YD, YouTube poshboy yd. Kwa mizigo yote ipo humo, nafikiri mtaweza kujipatia mnachokihitaji.
Shukran sana kwa time yao, lakini majamaa wamenivimbia, wamesema ukienda kwenye digital platform za Bwai, ukienda kwenye digital platform za Poshi bwana, wameua CV, kila kitu kiko pale.